Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie welcome to the youth conference, to the youth conference.
Welcome to the youth.
Just say hi to your neighbor.
Welcome to the youth.
Somebody say hi to your neighbor.
Hi. Hi, neighbor.
We are extraordinary people, si ndio?
Yes.
We are blessed of the Lord. If you are blessed, somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Without taking much time, today we are privileged to have a servant of God in this house, a man of God that is anointed for this purpose. And I know that we are going to be blessed as youths. And I thank God for you because you are here today. And I know that you are going to be blessed. Sema amen. So, I want us to welcome the man of God.
Amen.
I want one of you to go and take the Bible and usher the man of God here. Yeah, we are training you to be responsible people. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you should be very responsible. Amen. Yes. Hallelujah. I want us to put our hands together as we welcome the man of God, Reverend Evans Were. Just clap for Jesus, clap for Jesus, clap for Jesus, somebody.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you. Welcome, sir. Thank you.
Thank you so much. Let us appreciate Pastor Mercy. Let us appreciate her for the good work. I'm so happy to be here. Let us also appreciate the Papa in the house, Apostle. That is not enough clap for the Papa in the house.
Hallelujah.
Come on, let us. Hallelujah. Let us celebrate Jesus for ourselves.
Oh, yes.
Let us celebrate Jesus for ourselves.
Hallelujah.
Just for being here. Yeah, it is not for granted.
Hallelujah.
It is by the grace of God. Hallelujah. We also appreciate our Madam Maureen. I know she's doing a great work. I think, yeah, it is good to celebrate people.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Amen.
Yeah, we can take our seats. We want to appreciate the Lord at this time for giving us this opportunity. It is a great day. Hallelujah. Yeah, we like talking to you, speaking to youths. We are imparting something. Apostle said something that whatever we are teaching you, it is an impartation that you are receiving. It will help you sometimes from now. Somebody say amen.
Amen.
Yeah, we used to say that you are the leaders of tomorrow, but today I want to tell you, you are our leaders of today.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That's why we value you so much. You are very important because you are our leaders for today or for now. Hallelujah. So whatever we are imparting you, it is something that is going to help you from right now.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, you know now, such like a time, I know Apostle is a teacher, Madam Maureen is a teacher, Pastor Mercy, hallelujah. We thank God, hallelujah.
Amen.
And because our stomach is full, so it needs some grace, hallelujah.
Amen.
So I may come differently, but the grace is sufficient. Let's open the book of 1 Corinthians chapter number 15, if our reader is there, from verse 9 and verse number 10. 1 Corinthians chapter number 15 from verse 9 and verse 10. Yeah. We want to engage you, we want to move together. So ni lazima tutembee pamoja. Ya msomaji wetu atusomee Wakorintho wa kwanza, ama 1 Corinthians chapter 15 verse number 9 and verse 10.
For I am the least of the apostles and do not even deserve to be called an apostle, because I persecuted the church of God.
By the grace of God I am what I am, and his grace to me was not without effort. No, I worked harder than all of them, yet not I bet the grace of God that was with me.
Yeah, hallelujah. May the Lord bless his word.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
So Paul is saying something here that is very important. That for I am the least of the apostles. Hallelujah. So among maybe the people who are saved, among the brethren, at your level, at your age, you may seem to be the least. Somebody say amen.
Amen.
But he says, even though I seem to be the best, the least, sorry, the least is the best. Do you see what we are saying?
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Yeah, and why was he the least? He was the least because there are some things he had engaged himself into. And so he caused him to be the least. He persecuted the church. But after that, hallelujah, When he discovered, when he met with this Christ, something changed in his life.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So he said, I am the least of the apostles, but I am the best of the apostles. Not me, but by the grace of God. Somebody say amen.
Amen.
So this Jesus, this Apostle Paul, he was the least, but the grace that came upon him from the chief apostle. And at that time, the chief apostle was Jesus Christ. Paul connected directly with Jesus at that time. So the grace that was upon his chief apostle, who was Jesus Christ, enabled him to do much. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But at first, he persecuted the church. He did not want anything to do with the church. Maybe at your level, there are things you had not known about Christ. But now through the teachings, through the nurturing, now here, who is your apostle? Do you know your apostle? During those days, the apostle, the chief apostle for Paul was Jesus Christ. And that chief apostle enabled this Paul to do great things in the ministry.
Amen.
Are you getting what I'm saying?
Yes.
So, do you know your apostle in the house?
Yes.
Do you know your apostle in the house?
Yes.
Do you know that the grace upon your apostle, it can cause you to do great? You may be the least in your family. As somebody say amen.
Amen.
You may be the last born. You may be somebody who is not even known and recognized. Even in your class, people may be joking around with you. Somebody say amen.
Amen.
But the grace upon the apostle, the grace that was upon Jesus was the chief apostle of Paul. It enabled Paul to do much. Somebody say amen.
Amen.
Here you are right. You are okay. You are already safe. You are in safe hands. Somebody say amen.
Amen.
The grace that is upon the apostle in the house, it can cause you to do what? Somebody say to do much.
To do much.
Somebody say to do much.
To do much.
Somebody say, I may be the least, but because of the grace upon the apostle, it can cause me to do much.
I may be the least, but because of the grace upon the apostle, It can cause me to do much.
Somebody say amen.
Amen.
Do you believe that? You may come from a very poor background. You may come from a very funny background or a foundation. But that grace, when you tap it, it will cause you to do something great. Somebody say amen.
Amen.
Now, two ways to tap the grace from the apostle. Somebody say amen.
Amen.
There are two ways on how you will tap that grace that is flowing from above.
And it's coming to you. May be the least, umedharauliwa, watu wanaona tu wewe ni mtu wa kawaida, lakini neema ambayo ni ya kimtume, kwa sababu tumesoma mambo ya kimtume, itakusukuma uende mbali na utafanya mambo makubwa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Number one, servanthood. Somebody say servanthood.
Servanthood.
Yes, if you are a servant, if you will give yourself to be a servant in the house of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
And you can go further even in the house of the apostle. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kama utakuwa na roho ya utumishi, hii neema ambayo iko juu ya mtume itaanza kutiririka na itakufanyia kazi. School fees itapatikana tu. Watu wanafukuzwa shule, wewe unashangaa, ni kwa nini mimi siendi nyumbani? Na hata ulitoka kama mzazi amelia. Wewe enda tu na malilio, tutaona hii tamu venye inaenda. Unashangaa umekaa shuleni, tamu haujafukuzwa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna hali ya utumishi ambayo ulitumikia neema ambayo ilikuwa juu ya mtume ikakuokolea mahali. Bwana sifiwe sana.
Amen.
So tena tunatarajia wewe kama servant hapa, unafaa wewe unatangulia. Usiache wazazi wameenda church ati wewe ndio unajikokota, unawafuata, unapoteza muda. Bwana sifiwe sana. Tunakutarajia ukuwe mtumishi. Bwana sifiwe sana. Na venye mko hivi tunatarajia hii church ikae smart, kila kitu ikuwe sawa, kwa sababu tumeona nyinyi mko hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hatuhitaji kung'ang'ana, tuone wazee wanang'ang'ana, wamama wanang'ang'ana na sisi tuko. Bwana sifiwe. Although you are the least, you can be great by serving the grace upon the apostle. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Unapata hiyo maneno. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Tunatarajia mkuwe watumishi. Unajua kisasi chenye tunakaa, kuna watu walikuwa wanazembea, wanarudi nyuma, lakini tunataka tukwambie kutumika ni kitu ambacho kitakupeleka mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Hatufai kukuja hapa tuone takataka huko ndio, na hapa kuko aje? Hapana, just serve willingly. Bwana sifiwe sana. So grace is tapped through servanthood. Wangapi wanaenda kutumika? Wangapi wanaenda kutumika? Wangapi wamesema sasa tunaamuka sisi tunaenda kutumika? Bwana sifiwe. Kukuja kupanga hizo viti hapa, kukuja kuhakikisha mambo hapa iko sawa. Hata ibada mnaweza, kama sisi wazee tumelala, kuja hapa anzisha maombi. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu hiyo neema ikitiririka, Mungu naye atakuwezesha. Bwana sifiwe sana. So grace is tapped through servanthood. I want us to serve the Lord. Bwana sifiwe sana. I want us to serve the grace that the Lord has given upon us. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Unaona venye Paul anaongea, I am the least among the apostles, but hallelujah, I have done much. Do you want to do much?
Yes.
Do you want to do much?
Yes.
In your academics, do you want to do much?
Yes.
Do you want to go beyond the standard of your family?
Yes.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
And that one reminds me something. Praise the name of the Lord.
Yes.
Every house has a standard. Is it true?
Yes.
Yes. Every house iko na nini?
Standard.
Na standard. Kwamba kwetu tunaendanga hivi. Bwana sifiwe sana. Kwetu mambo yetu inaendanga hivi. So wewe kama mshirika na mwana wa Redeemers Faith Church, kuna standard imewekwa hapa. Unajua tutakupata aibu sana kama umejiweka standard ambayo ni ya chini ya Redeemers. So unaona itakuwa aibu. Unacheka cheka ovyo ovyo, unakula miwa kule ovyo ovyo, unazurura zurura mtaani ovyo ovyo. Na sisi tunajua Redeemers Faith Church imeweka standard fulani. Bwana sifiwe sana.
Yes.
Sasa tumikia ile standard. Hallelujah. Tembea na hiyo standard. Usituaibishe, usilowe standard yetu ya Redeemers Faith. Praise the name of the Lord. The respect ambayo tumeweka, please move with it. Hallelujah. Tujue tu hata wewe ukikutana na mtu kule, na huyu kijana anatoka wapi? Huyu ni wa Redeemers Faith. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I want you to serve. Hallelujah.
Amen.
I want you to serve. I want you to be a servant. Tafuta ka nafasi. Apostle hata kama amekaa hivyo, unaona, tafuta ka nafasi. Sijui siku hizi kulienda aje. Enzi zile apostle akikaa hivyo ama mama ako pale. Jua venye unacheza. Bwana sifiwe sana. Si unaona ako pale anapumzika. Tunaona viatu amezitoa kidogo. Bwana sifiwe sana. Wewe hata aweze akakukataza. Ukikaa uone mzee kwa nyumba venye naona huyu mzee kweli anaona hayuko comfortable, enda toa yeye viatu. Bwana sifiwe.
Amen.
Rudi kaa chini. Haleluya.
Amen.
Mnasikia maneno tunasema.
Yes.
Na akihubiri hapa pengine uone, of course yeye atakuja na gari yako sawa. Bwana sifiwe sana. Hakuna ubaya kama ana preach, hata unaongeza hiyo brush, hata unakuja unajifanya tu unapangusa. Anahubiri na wewe unakuja tu unapangusa hizo vya, hata kama zinamelemeta. Hivyo ndio neema inachukuliwa kupitia utumishi. Kama ulitaka kuosha chachu ukapata mwingine ameruka. Ulitaka ukuja upange vitu ukapata mwingine amefanya. Tafuta kakitu kwa kufanya, uchukue hiyo neema. Bwana sifiwe sana. Utajikuta ng'ambo. Sijui kama mmepata hii mstari. Although I am the least among the apostles, but I have done much. Bwana sifiwe sana.
Amen.
I want you to do much. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want to see you are going far. I want to see you extending your territories. Bwana sifiwe sana. So tumesema grace is caught through servanthood, number one. Tafadhali tumika tu. Tumika tu. Sisi kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa pastor yetu, tuna na ni vijana, tuende mtoni, tulete maji pale, tukuje tupike, tuambie mam, leo wewe tulia tu. Tunapika, tunaosha hizo vyombo, alafu tunahakikisha tukitoka hapo kila kitu iko sawa. Bwana sifiwe sana. Na ndio tukawa wahubiri, sema amina. Tulijua kasiri fulani. Somebody say amen.
Amen.
Are you going to serve?
Yes.
Are you going to serve?
Yes.
Ungwana wengine unawekako kando, jifanya hata unakuwa tu mjinga tu hivyo, mtu anaona huyu ni kaa kwa aje, lakini wewe unajua kitu ambacho unatafuta. Bwana sifiwe sana. So the grace upon the apostle. Na chief apostle wa Paul tumesema alikuwa nani? Jesus Christ. And he tapped it and it enabled him to do much more than anybody else. Bwana sifiwe sana. Kuna dhambi Redeemers Faith Church Kimilili ikijulikana ndio iko na best vijana, watu wa kujenga hapa benchmarking. Unajua kitu tumeanza wenye tumeongea na apostle na mama, hii kitu inaenda kwa kubwa. Bwana sifiwe sana. Kuna watu watakujanga tu wanakaa hapo wanaangalia. Wanaangalia, wana benchmark kutoka kwetu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
We may be the least, but when we will give ourselves to the grace, we are going to do much.
Yes.
Na tumesema tuko na standard. Si tuko na standard? Hapa tujipende tena tujiringe. Tusiogope. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Tumeweka standard kama Redeemers. Vijana wa hapa hakuna mzaa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Muko na viongozi wazuri, hiyo idara yenye imeenda kama ni Madam Maureen nani hivyo hivyo. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Yes, wanatuelekeza hapa tuko na standard. Hapa tunaendanga hivi. Haleluya. Nakwambia mtakuwa benchmarking ya watu. Watu watakujanga tu hapa wanaangalia mnafanyanga nini. Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. So we are saying servanthood. It is very important. Servanthood ni kitu kubwa sana. Tafadhali angalia, tafuta an opportunity to serve. Hallelujah. Tafuta an opportunity to serve. Serve. Hata huyu Joshua anaweza fanya uende mbali. Usiona anapita, na huyu mtoto anasumbua, wewe ndio unamtega anaanguka ndiye alie. Bwana sifiwe sana, huyu mtoto anasumbua. Hapana, huyo Joshua anaweza kupeleka Amerika. Kumbeba tu alale kwa kifua chako. Bwana sifiwe sana, na atulie. Si unajua Joshua akubali kila mtu. Si ni ukweli?
Sasa jikaze, at least ukimbeba afanye nini? Akubaliane na wewe na utakuwa sawa. Inaweza kuwa ni njia yako ya kwenda mbali. Please, servanthood. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 2, grace inapatikana kupitia relationship. Sema relationship.
Relationship.
Uhusiano. Wewe umehusiana aje? Umehusiana aje? Kuna uhusiano venye umehusiana na hiyo mafuta. Umehusiana aje na apostle na mama? Sasa tuko hapa na kiongozi wenu, tunaamini pengine ni Madam Maureen. Bwana asifiwe sana. Ile relationship, Ile relationship. Unajua kuna wanafunzi mkifika umri fulani, sasa ukiona kama venye Madam Maureen ako na hiyo neema, ni mkubwa wako. Bwana asifiwe sana. Asikwambie vitu mnaanza kurushiania mikono, unaona tunatoshana. Hapana, how you relate. Bwana asifiwe sana. You will tap the grace. Yeye si ni madam? Yeye, si wewe unataka ukuwe madam siku moja? Si unataka ukuwe katika hiyo kiwango siku moja?
Yes.
Relate with her very well. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii neema inatapiwa kupitia relationship. Ukiangalia kwa Biblia, Yesu alipenda mwanafunzi mgani? Si nyinyi mnasoma Biblia. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
Alafu kwa 12 alipenda nani? Hamjui. The best disciple wa Yesu kwa hao 12. Alikuwa ameweka structure yake. Alianza na umati ambao hauhesabiki, akakuja wanafunzi 72, akakuja 12, haya akakuja 3, akakuja 1. Huyu number 1 alikuwa nani? Bwana. Hakuna wanafunzi wa CRE, nyinyi wote ni machemist na physics. Nyinyi wote ni machemist na physics. Hakuna CRE mtuokolee. Mwanafunzi bora wa Yesu alikuwa anaitwa nani kati ya wale 12? Peter, John, Simon. Ni nani? Who was the best disciple? Bwana mnatuangusha aje? Alikuwa anaitwa John. Bwana asifiwe sana. Yes, alikuwa anaitwa Yohana. Huyu Yohana kila wakati alikuwa amelalia kwa kifua cha Yesu. Angesikia heartbeat. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu anapumua, chochote chenye kilikuwa kina disturb Yesu, yeye alikuwa anajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu Yesu naona mpaka amepewa revelation, amepewa uwezo wa kuandika the book of Revelation. Bwana asifiwe sana. So alielewa heartbeat ya Yesu, na ndio Yesu akamuentrust na hiyo ufunuo. Bwana asifiwe sana. Wakati anatupwa katika the Valley of Patmos, wakafikiria umemmaliza. Bwana asifiwe sana. Akatupwa katika mafuta, tangi na imechemka, akatupwa ndani, wakafikiria sasa ameisha. Lakini katika hiyo hali bado ndiye anapata revelation, ndiye anapata ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why? He was the best friend of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Sasa ile relationship yale yenye alikuwa nayo na Yesu ilimsaidia akaenda mbali. Wanamchokora, wanamuweka kwa mafuta, ati wanamchoma, lakini badala ya yeye kuungua anafanya nini? Ndio anapata ufunuo. Bwana asifiwe sana. Tunakutangazia katika jina la Yesu, ikiwa utaelewa heartbeat ya apostle, Bwana asifiwe sana. Ikiwa utaelewa heartbeat ya leader wako huyo, sema amina.
Amen.
Na kuambia utaenda mbali.
Amen.
Hata watu wakikupangia wanakumaliza, hata watu wakikupangia kwamba hauendi popote, wanapokupangia maovu wachawi wakiinuka, kwa sababu wewe ulielewa heartbeat. Asema amina.
Amen.
Utapenya katika jina la Yesu.
Amen.
Mitego ambazo zinatega, na apostle aliwaambia alipokuwa anawaombea mchana, mkibreak, Bwana asifiwe sana, hakuna mmoja wetu atateleza.
Amen.
Barabara hii tunatembea, hakuna mmoja wetu anateleza.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kwa nini?
Amen.
Mumejiweka katika nafasi ya kuelewa the heartbeat. Eleweni mdundo wa moyo. Bwana sifiwe sana. Wa apostle, somebody say amen.
Amen.
Na hivyo ndio huyu Yohana aliweza kushinda, aliweza kufaulu kwa sababu Biblia inasema kichwa chake alikiweka kifuani mwa Yesu. So angeelewa kabisa. Bwana sifiwe sana. Somebody say amen.
Amen.
Sema naenda kuimarisha uhusiano.
Naenda kuimarisha uhusiano.
Naenda kuimarisha uhusiano.
Sitasengenya, sitachokora
Sitasengenya. Sitachokora
Sitachokora
vijana wenzangu,
vijana wenzangu.
vijana wenzangu.
sitasaliti vijana wenzangu.
Sitasaliti vijana wenzangu.
Vijana wenzangu.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna vitu hata usikimbie kimbie tu na mambo mengi mengi. Bwana asifiwe. Najua apostle na mama kuna vitu si wana shughuli nyingi sana. Sasa we ukienda una ripoti mingi mingi, unajua unawachafua moyo, si ndio? Wangefanya kitu kingine sasa wanashtuka, ai, na hii imetokea wapi? Usikuwe reporter. Somebody say amen.
Amen.
Relate vizuri, weka heshima.
Amen.
Ukiona kitu hii nikipeleka italeta shida, fanya nini? Kanyagia, jua venye mnafanya. Bwana sifiwe sana. Yaani relationship ikue katika viwango za juu, ndio hiyo grace ifanye nini? Ishuke na iweze kukupeleka katika viwango zingine. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Biblia pia inasema kwamba everything you receive, ensure you receive it from God. Chochote ambacho unakipata ukipata kutoka wapi? Kwa Mungu. Bwana sifiwe sana. Wewe hizo gifts umeanza kupata zinatoka kwa Mungu. Nyinyi wanafunzi wenye mnaenda boarding, sema amina.
Amen.
Kuna tu gifts mnapata pata, tumetoka kwa Mungu kweli? Biblia inasema chochote unakipokea kifanye nini? Kitoke kwa Mungu. Sasa wewe uto tu gifts umeanza, unakuja na tu bangle funny funny, unakuja na tu necklace funny funny, umepata wapi? Bwana sifiwe sana. Ati rafiki yangu amenipatia. Umeelewa huyo rafiki yako? Unless ni wachache hapa. Yes, Bwana sifiwe sana. So ensure unaweka mipaka zako vizuri kabisa. Bwana sifiwe sana. Na ndio uende mbali pia upate hiyo upako.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kitu ya tatu ndio upate hiyo upako venye unaona huyo anasema mimi nilikuwa mtume mdogo katikati ya mitume, lakini niliwashinda. Bwana sifiwe sana. Number 3, separation. Sema separation.
Separation.
Yes. Kuna vitu itabidi umejiseparate. Kuna vitu itabidi umejiseparate, umeseparate mwenyewe, jitenge na vitu fulani. Bwana sifiwe sana. They are friends, just separate. Somebody say amen. Kuna tabia separate, jiseparate tu, alafu hiyo upako itaweza kukushukia. Yohana akiwa mwanafunzi mpenzi sana wa Yesu aliweza kujitenga na vitu mingi sana. Hakutaka siasa, hakutaka nini, akajitenga na akakaa karibu na huyu Yesu, na hivyo ndio alipokea hiyo upako. Bwana sifiwe sana. Huyu Peter, samahani, huyu Paul, kuna vita alijiseparate na akaamua sasa mimi nafuata Yesu, na ndio hiyo neema iliweza kumshukia. Bwana sifiwe sana. You need to separate yourself, please. Tumesema kama si standard ya Redeemers Faith Church, separate yourself from it. If something is not supporting the vision of your church, achana nayo. Kama uko na rafiki kule nje ama ako aje na unaona hamuingiane, hatiririki na viwango zenu, please kata. Si hatu umeringa. Bwana sifiwe sana. Because atakuweka mahali pabaya, washangaa, ai, na huyu ni wa Redeemers kweli? Huyu anakaa Redeemers aje? Bwana sifiwe sana. Na tumekuja kuambia hata apostle na mama wako hapa, madam wako hapa. Bwana sifiwe sana. You are the people we are counting on.
Amen.
We value you.
Amen yenu apostle anasemanga iko chini.
Amen.
Tunafanya nini? Tunawadhamini. Nyinyi ni watu wa maana, ndio tumeleta hii mkutano kuwaongelesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, we value you. We have taken our time. Tungekuwa tunafanya vitu zingine, lakini tumekuja kuwaongelesha. Kwa nini? We value you. Why? You are the people who are going to set the standard of this church. Hamjiamini? Bwana asifiwe sana. Tunataka sasa kutokea kwenu hii kisasi yenu mlete standards. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba hapa kama si harusi mambo mengine sisi hatutaki kusikia. Bwana asifiwe sana. Kama si university mambo mengine sisi hatutaki kufanya nini? Kusikia. Kama sio nini, Kama sio heshima nyumbani, wapi, popote tulipo, tunataka tuweke standard. Na nyinyi ndio tunataka tuanze na nyinyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We are counting on you. Sasa msituangushe. Sasa msituaibishe. Bwana asifiwe sana. Mkianguka mumetuweka pabaya. Somebody say amen.
Amen.
We are counting on you. Unaona hata kale kasichana kanakimbia hako. Hao ndio watu tunadhamini, tunawadhamini. Hapa tunadhamini kila mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajua mnaenda kubeba jina ya huduma hii. Mnaenda kuweka hii kanisa katika standard fulani. Kuna watu hapa si watu. Bwana asifiwe sana. Yaani tunaomba tu wengi wenu mpae na ndege wajue tu yani hii Redeemers watu wanafanikiwa kimasomo, kihuduma, kimaisha, kibiashara.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itakuwaje we uko kule unapiga simu, mimi niko hapa Canada. Mwingine anasema niko Amsterdam. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema huko sasa kukoaje, mnafanya nini? Sema tunakula zinaitwa mahamburger ama zinaitwa nini? Tuko tu hapa, tuko tu hapa. Sasa huku sema amina. Lakini na nyinyi ni wa Redeemers Faith Church Kimilili. Imagine. Hebu ona hiyo language. Bwana asifiwe sana. Unajua tunaweza fikiria pengine tumejenga dini. Bwana asifiwe sana. Alafu mkuja mtuambie hii itakuwa our youth church. Hiyo ndio standard tumeweka. Si ndio? Mnapata kitu tunasema. Nasema ai, baba apostle na mama wamejaribu. Tunashukuru kwa kazi mlitufanyia. Lakini sasa hiyo mtu aje ikuwe church yetu ya vijana. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu tunakuja kukileta hapo. Hamjai kiona Kimilili hii. Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mnajenga cathedral tena. Sasa hii inakuwa kanisa yenu, imagine. Mnakuja hapa mnaabudu Mungu, mnafanya mambo yenu. Sema amina. Si hiyo neema iwafanyie kazi.
Amen.
Si hiyo neema iwafanyie kazi.
Amen.
Saa hizi mnaweza onekana wadogo, lakini mtafanya mambo makubwa.
Amen.
Kwa sababu ya neema ambayo mmekaa chini. Kwa sababu ya neema ambayo inawalea hapa. Bwana asifiwe sana. May that grace open doors. May that grace make you to be extraordinary.
Amen.
Tunakataa ukawaida.
Oh, yes.
Tunakataa kijana wa ukawaida.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunakataa mambo common kwa maisha yako.
Amen.
Leta vitu uncommon hapa. Wazazi wenu wamejikaza, wamewapeleka shule. Tafadhali leteni mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asambo say amen.
Amen.
Na tunaomba hiyo neema iwapatie nguvu, hiyo neema iwapatie afya. Mkiwa shuleni hakuna kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Mkiwa shuleni mufanikiwe, mkuwe vichwa, hamtakuwa mikia, hamtakuwa nyuma katika jina la Yesu. Hata kama mmeng'ang'ana hizi tamu zingine, mnapoingia tamu ya pili, ni mchezo unabadilika katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hata kama ulianzia mwisho, tunakutangazia unaenda ku overtake katika jina la Yesu. That is Redeemers Faith Church. That is our standard. Tunakuwa vichwa, hatukui mikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So as you go to school, tunaomba kumbuka kama dini yetu tuko na standard. Asema amina. Hatufanyi tu vitu, hatusomi tu, hatusomi tu. Bwana asifiwe sana. Lakini hatutaki tu bora masomo, tunataka masomo bora. Sema amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutaki tu vijana bora vijana, tunataka vijana bora hapa. Haleluya. Utafeel hata umehesabika ndani ya vijana ambao ni bora. Bwana asifiwe sana. We have just come to encourage you. We value you. We want this grace to work for you, to enable you to do great, to do much. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ensure you are a servant, ensure you are relating well, ensure you separate yourself with anything that may want to hinder your progress. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikubali udanganywe na rafiki ambaye amepotoka. Usikubali ushushwe moyo. Bwana asifiwe sana. Jitenge na tabia za uvivu, uzembe, udhaifu. Jitenge, amua, nitaamuka, nitasonga mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And the grace in the house, it will locate you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It will cause you to do much in that family, in that background yenye unatoka, utashangaa. Haleluya.
Amen.
Utashangaa kama ni wewe, ni venye tu ulitilia maanani hizi vitu tatu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asambo say amen.
Amen.
Unapata kitu.
Yes.
Unapata kitu.
Yes.
So tunaomba kwamba Mungu akusaidie ukue katika hiyo viwango ambayo imewekwa na dini yetu ya Redeemers Faith Church. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asambo say amen.
Amen.
Sometimes separation inaweza kuwa painful, lakini ni mzuri. Kuna rafiki utaona, nikiachana na huyu sasa mimi nimeisha. Bwana asifiwe sana. So inaweza kuwa ya uchungu, hautaki kuachana na huyo rafiki mmezoeana, lakini kama akupeleke mahali, kata. Kata. Kama unataka kwenda university, kama unataka uone mimi nataka nikuwe mhuduma mkubwa, Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nifanikiwe kiuchumi, kibiashara. Huyu rafiki naye anamzaa tu, anataka mimi nibaki baki tu hapa. Kata hiyo uhusiano. Sema amina.
Amen.
Inaweza kuwa painful lakini iko worthy. Haleluya.
Amen.
Inakuwa ya machungu kuwacha rafiki yako, lakini itakuwa inakusaidia unaenda katika viwango zingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asambo say amen.
Amen.
Are you getting what we are saying?
Yes.
Na uzuri wa separation ni nini? Mojawapo ya uzuri wa separation ama faida ya hiyo separation ni kwamba when bad people leave you. Bwana asifiwe sana. When bad people leave you, bad things leave you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna marafiki kama pengine wana vitu viovu vya kukuchokora na kukuconfuse. Mkiseparate basi vitu ambavyo vilikuwa viovu wamevibeba pia vitafanya nini? Vinaondoka. Sasa si unapona? Kama walikuwa wanataka tu wewe ukuwe tu mzembe, ukuwe mtukutu kwenu, ufanye nini, ukuwe mtukutu kwa walimu. Bwana asifiwe sana. Ukijikata na hiyo timu, hizo vitu ambazo walikuwa wamebeba zitaenda na wao, nawe utaachiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatangaza kuna separation katika jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu mlikuwa mmeconnect, wameleta vitu viovu vinataka kukushusha chini, lakini leo kwa sababu ya upako katika nyumba, ili tupate hiyo upako itufanyie mambo makubwa, we declare a separation in the name of Jesus.
Amen.
So that hiyo wickedness itoke mahali ulipo, so that hiyo nini, hiyo laziness itoke mahali ulipo, hiyo lack of direction ikutoke, hiyo confusion ikuachilie, kwa sababu hao watu ambao walikuwa wanakuletea confusion wameenda na confusion.
Amen. Amen. Amen.
Asema amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana. When bad people leave you, bad things zinakuachilia. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa umejiconnect na rafiki wametoka katika mazingira ya uchawi na ushirikina, pengine mlipatana kule shuleni, wewe hauelewi. Bwana asifiwe sana. Ukiingia darasani lesson inapita, hata wewe haujui ilipita aje. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna tuvitu unafanyiwa kuiba your destiny. Tunatangaza hiyo chain break.
Yes.
Tunasema hiyo chain ibreak.
Amen.
Ivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ushirikina ikatike na ikuachilie. Uinuke uende katika viwango zingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnasikia maneno nawaambia? Wacha niwachekeshe, na hii naambianga kila vijana. Nikiwa darasa la 7, na unajua niko na miaka mingi kidogo. Nikiwa darasa la 7, hata pengine wengi wenu si pengine wote mlikuwa mjazaliwa. Sasa sisi si kama nyinyi sasa wanawapangia ka darasa watu 40. Tulikuwa darasa iko na wanafunzi 100 na ni darasa moja wajaigawa. Sisi hiyo wakati hatukuwa tunajua sijui stream B sijui what. Sasa imagine na venye niko mrefu hivi, si niko mrefu. Sasa nilikuwa nimeshikana na marafiki. Tunakaa kwa kona. Tunakaa kwa kona. Si unaona venye niko mrefu? Alafu nakaa kwa kona. Sasa mwalimu aliingia, akafunza, akaenda, mwingine akaingia, akafunza. Sasa katikati ya lesson ya pili ndio sisi tunashtuka kwamba darasa inafanya nini? Kuna masomo ina. Sasa tukafikiria ni ndio sasa hiyo lesson. Kumbe kuna lesson ilifanya nini? Iliisha, Pastor Masi, iliisha, wakapeana assignment. Sisi hata hatujui na tuko kwa hiyo darasa. Sijui kama unanipata. Ninakuambia yani kuhusu pro umecheka. Mwalimu yani ameingia, amesoma, ameongea 45 minutes. Akaenda, mimi sijui, na niko kwa hiyo darasa na rafiki yangu, tuko watatu, tulikuwa tumekaa kwa desk ya watu watatu. Sasa sisi ndio tulikuwa tunasema, sisi ndio kusema. Enzi zile ukiingia class 7 sasa kiburi ilikuwa inaingia. Darasa la 7 na form 3. Hizo ndio zilikuwa darasa za kutujaribu. Ukitoka huko nyuma ukotoka mzuri. Hey, sasa ukiingia class 7, sasa tulikuwa tunaitwa small but dangerous. Yaani tuko tu pale kwa kona bwana. Darasa ya watu 100 tuko pale, tunakaanga tu pale. Hata mwalimu na utu tujamaa tufupi, si tukae mbele. Bwana asifiwe. So mwalimu angeingia, imagine afunze kama ni hesabu aende. Mwalimu mwingine aingie afike katikati, ndio sasa tunashtuka. Na hakuna mtu anatuambia, si watu wanatucheka tu. Sasa tujui walisoma nini, ndio tunaanza kukimbia. Tulikuwa tunachapwa. Na nyakati zile tulikuwa na kitu at art and craft, tunatengeneza miko. Sasa unajua unaitwa, watu wamepeleka vitabu nyinyi hamjui. Tulikuwa tunapelekwa kwa kabati hivi, unapeleka kichwa, wanafunga mlango. Na unajua ni nyinyi mmechonga hizo miko hati za art and craft. Tulikuwa tunatandikwa wapendwa. Lakini tulikuwa sema dangerous. Tukipigwa tatu tunaamka. Tunaamka na mwalimu yani. Na hiyo mwiko. Tunasema sasa hapa hutanichapa zaidi. Niko na kusaidia mahali. Bwana asifiwe sana. Na hiyo tabia, si unaona sasa mwalimu anatutandika, akipiga tatu unaamka. Unashika hiyo mwiko, unasema hautaendelea kunipiga. Unanipiga kama nani? Na uko kama mtu kafupi. Kama saa hii sasa Bros, wewe unajua Angel, si mnatoshana. Kama sasa niko na msichana kama Angel, naona venye niko sasa nikiwa darasa la 7, sasa nilikuwa kationgole hivi. Lakini naambia mwalimu hutaniguza. Amenipiga tatu nimeamka kwa sababu nimejua niko na marafiki hapa. Ninaongea kuhusu separation. Alafu najua hiyo timu tulikaa kwa darasa la 7 miaka ngapi? Simuangalie. Mimi nilisoma darasa la 7 miaka 3. Wacha niwaamsheko kwa usingizi. Sasa ndio muone nguvu ya separation. Sasa na nilikuwa nimeanza darasa la 6 hivyo. Sasa darasa la 6 nilisoma miaka La 7 nikasoma miaka, sasa la 8 nikasoma miaka Hiyo ni miaka ngapi?
2. 2.
Yaani apostle nikiwa class 7 Na katoto kako class 1, tulikuja kupatana sijui. Wapendwa, mnapata je nawaambia? Watu hutoka mbali. Yaani hiyo ni miaka ngapi? Hiyo sasa ni sita, ni 2, hiyo ni 5, miaka 7 kutokea class 6 badala ya kuchukua miaka ngapi? 3. Sasa hizo 4 years zikapotelea hapo. Tutoto twenye nilikuwa nasema wewe kimbia, tukakaa na watu kwa darasa moja. Alafu mnasema nini? Sema amina.
Amen.
Nguvu ya separation. Ningepata mtu aniongeleshe venye nyinyi mnaongeleshwa hivi. Bwana sifiwe sana. Ningekata hiyo. Sasa hiyo timu tukawa sisi ndio kusema tunasumbua shule, tunasumbua walimu, na tulikuwa tu werevu. Si ati nini, tulikuwa tu werevu. Lakini sasa sijui nini ilituingia. Bwana sifiwe. Tukajiita small but dangerous. Sasa hiyo miaka yote nika waste hivyo. Saa hii pro huyo Enjo pengine angekuwa mtu mkubwa sana. Angekuwa na miaka kama angekuwa saa hii mtu mkubwa. Lakini sasa nilishikwa mahali na marafiki wabaya. Siku separate, niliwakatalia mpaka sasa nikachelewa kuseparate na ikanicost. Astaki kukosti pia wewe. Sitaki wewe ukue hivyo. Na ndio tumekuja kuwatia moyo. Bwana sifiwe sana. We value you. Hallelujah. You are very important. Bwana sifiwe sana. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Sasa please, please, tunaomba kwamba Mungu awasaidie hiyo area ya separation. Kama kuna watu wanafanya fanya tu vitu, wanakurudisha nyuma, wanakufanyia mzaa mzaa tu, uko tu level moja, level moja, break that chain. Usijikute mahali sisi sasa tulifail hiyo wakati. Lakini tunashukuru Mungu, yani sijui ilikuwa tu neema. Ilikuwa tu neema, tukafanya nini? Tukaamka. Na tukaendelea na shule. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Alafu shuhuda ingine naambianga watu, tulilelewa katika mazingira ya umaskini sana. Na sasa tukaona sisi tumeisha. Enzi zile kuona mwalimu katika maeneo yenu ilikuwa ni heshima. Wacha saa hiyo wewe ukipata mwalimu wenzako mnagongana hivi. Sisi ungeona mwalimu ilikuwa ni respect. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu akatusaidia. By the way, upstairs sisi tulikuwa tu werevu. Sijui nini ilifanyika ndio nikajikuta kwa hiyo mess. Ni hiyo network nilikuwa nayo, hiyo connection au vijana tulikuwa nao marafiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwetu tulikuwa jirani ya mwalimu na tulilelewa katika hali ya kung'ang'ana sana. Sasa na tukienda shule watoto wa mwalimu nao, lakini si kama wasai, walikuwa nao hapa wafanye nini? Hawashiki. Sisi nasi tunashika vitu. So unaenda nyumbani hakuna lunch, tunakimbia, unajifanya umeenda kuchukua rafiki yako ambaye ni mtoto wa mwalimu, ukuleko lunch kwao ndio mrudi shule. Sasa wewe unafika tu kwa nyumba, nyinyi mjapata hiyo mambo, unapata kapusi kako kwa meko. Haya, ama the best hiyo siku ati mama amejaribu amekoroga uji mweupe yenye haina sukari, utapata kwa kamkebe hivi, unakunywa unarudi. Sasa tulikuwa tunafika tu kujifanya na tunapitia hapo kijana wetu ambako pale jirani kwa mwalimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo story kumbe huyu jamaa anaambianga mwalimu ambaye ni mama yake. Haya. Sasa siku ingine tuko kwa parade, unatajwa wewe kijana. Mimi nikipika chakula na kuanga nimepangia watoto wangu, sikuangi nimeongeza chakula. Hiyo tabia umezoea, unapita ukikula chakula ya watoto wangu, ukome kwa parade.
Sema amen.
Amen.
Si tunakuongelesha kama kijana ujue hao wazazi sasa mahali watu wametokea, ndio wewe uzaliwe ufike mahali umefika, si mchezo. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Sasa na mimi nilikuwa na ndugu yangu mkubwa alikuwa darasa la sita, la nane hapo, mimi nikiwa hapo darasa la sita. Sasa tukiwa kwa parade, watu wa class 6 walikuwa wanakaa hivyo, class 8 wako hapa. Bwana asifiwe. Sasa ndio teacher anaongea tu, anapeana speech, ndugu yangu anaanguka pap. Hiyo ni nini? Kizunguzungu. Akimaliza dakika 5, mimi huko nafanya nini? Naanguka. Yaani watu wa familia moja tunaanguka kizunguzungu kwa parade, wa class 6 na wa class 8, na ni mabrothers. Alafu lunch ikiisha nyumbani tukigundua sasa hiyo wametukataza kupita kwa mwalimu, tuko tu hapo kwa ofisi. Walimu wakipita, wakikula, wakimaliza, yenye inabaki tu sisi tumejificha. Kuku hata kama alikuwa amejipanga huyo mpishi ataenda akulia kwa jiko, tunamchukulia tu hapo kwa njia, kwa hapo tu nje ya ofisi. Bwana asifiwe sana. Mnapata hiyo maneno? Align yourself. Watu kutoka mbali. Bwana asifiwe sana. Saa hizi tunahubiri Injili, sema amina. Na Mungu ametusaidia sana. Somebody say amen. So tunakutia moyo hii umri ambao uko uilinde nini vizuri. Haleluya.
Amen.
Uichunge. Na wamesema Paulo alikuwa mdogo katikati wa mitume, lakini alifanya kazi kubwa. Tunataka ufanye mambo makubwa. Tunataka uende mbali.
Oh, yes.
Tunataka mipaka zako zipanuke. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Angalia sako yako ya marafiki kule shuleni, wasikuweke mahali waliniweka mimi. Sema amina. Na iligharimu neema ya Mungu ndio nikajikwamua katika hali kama hiyo, ndio nikasonga mbele na masomo yangu. Bure tungebakia kule. Bwana sifiwe sana. Asambo say amen. Si hiyo neema itiririke. Tunasema si hiyo neema isonge.
Amen.
Si hiyo neema isonge.
Amen.
Si hiyo neema iwapanulie mipaka.
Amen.
Waliofikiria hamuta amount kwa kitu chochote, mnaenda kuwa watu wakubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Tumesema nini? Redeemers Faith Church inawategemea, inawadhamini. Nyinyi ni wa maana, nyinyi ni watu wakubwa, nyinyi ndio mnataka mset standards.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Standards za ma university, standards za maharusi, standards za kila kitu pale. Tunataka muweke hiyo standard. Mchezo mtakataa, mtasema hapa tutakubaliana na chochote. Tumeamua kama vijana wa Redeemers tunataka kufanya mambo makubwa.
Amen.
Hata kama sisi ni wachache, pengine dini zingine ziko na wengi, vijana wengi, lakini tunaweza kuwa wachache na tunaleta mabadiliko.
Amen.
Asema amina.
Amen.
Mimi ninaona kuna vijana watakimbia hapa.
Oh yes.
Na kupitia kwenu mtavuruta, mtafanya uinjilisti, vijana watajaa huku.
Amen.
Kwa sababu yenu vijana watakuja hii church.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na tutaleta, hata mimi nitaleta wangu wafanye nini? Benchmarking. Sasa nisilete wangu alafu mkae hivi hivi. Bwana sifiwe sana. Tunajua naenda kuwachocha, hakuna vijana kama wa Redeemers. Nimetembea sijaona. By the way, kukuja tu mkutano hivi, mmefanya kitu kubwa sana. Sasa hakuna kijana atakubali.
Amen.
Atakuwa na excuse, oh sijui mwaka sijamaliza, oh sijui kuko aje. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Lakini nyinyi chenye mmefanya na kupatikana katika mkutano huu, mnaenda mbali.
Amen.
May you go far.
Amen.
May you break the limits.
Amen.
May you break the limitations.
Amen.
May you break the boundaries.
Amen.
Family boundaries are going to break.
Amen.
In the name of Jesus. May you set records that have never been there.
Amen.
Muweke rekodi ambazo hazijakuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Muinuke, mfanikiwe, mpae na ndege, muende mbali. Haleluya. Mkuwe furaha yetu, mtuletee furaha, mtusababishe tufurahi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesema yenye apostle alisema kwa barabara tunaondoa kila mitego mlikuwa mmetegewa.
Amen.
Tunazing'oa katika Jina la Yesu.
Oh, yes.
Mnapokuwa, ikuwe ni mambo ya stage, ikuwe ni mambo ya kubalea, ati mtu akifika hapo anaanza kupotoka, anapotea. Nyinyi mshafaulu.
Amen.
Kukuja tu kwa hii mkutano mmefanikiwa.
Amen.
Hiyo haitawapata katika jina la Yesu.
Amen.
Asema amina.
Amen.
Kwa sababu wanasema vyombo na huyo mama aliambiwa chukua watoto wako hao pamoja na vyombo mjifungie wapi? Kwa nyumba, alafu hizo vyombo zijazwe mafuta. Bwana asifiwe sana. Wewe huwezi kuwa hapa sasa, apostle na mama wako hapa, it is like mmejifungia hapa kwa dini yenu. Bwana asifiwe sana. Kuna mafuta mnamwagiliwa. Utoke hapa tena uende upotoke. Utoke hapa tena utuletee aibu. Haya, hapana, hiyo tunakataa. Na kama kuna mtu anakupangia hiyo, ameshindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mtu anakupangia hiyo mambo leo, hiyo mafuta unaipokea. Tunasema inayeyusha kila mipango za adui. Tunasema inasambaratisha kila mitego unaenda kutegua katika jina la Yesu. Every conspiracy, yani kila njama zinakupangiwa, utategua hizo njama. Kama watu wanakaa, huyu mtoto hakuna mahali ataenda. Huyu, hizo njama zote zinakaliwa kukusambaratisha, kumaliza destiny yako. Mafuta ya nyumba hii inaanza kudili na hizo vitu katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaoandika majina yenu wakilalisha mahali wanalalisha, ati usiende mbali, hiyo vitu itachomeka. Kama wameficha kwa vichaka, moto itashika hizo majina kwa makaratasi, zitachomeka zenyewe kwa sababu ya upako katika nyumba hii.
Amen.
Asema amina.
Amen.
Wanaoomba ati school fees ipotee, wazazi wako ati wang'ang'ane wasipate school fees, ndio ubaki katika hiyo hali. Tunatangaza hii upako ya kimtume inaleta fees. Hii upako ya kimtume inakuinua. Mahali watu walikwama, hii mafuta itakubeba. Mahali watu walifika, hii mafuta itakupitisha katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Ingawaje mimi ni mdogo kati ya mitume, lakini nimefanya makubwa sababu ya mafuta, sababu ya neema ambayo ilikuwa juu yangu. Bwana asifiwe sana. May this grace take you far. May this grace extend your territories. May this grace enlarge your capacity. May this grace increase your capacity in the mighty name of Jesus.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
We value you, ninarudia, hallelujah. We respect you. Bwana asifiwe sana. That's why we are pouring our lives into you. We are pouring. Umesikia hata hiyo ushuhuda? Sijaambia watu wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini sijui kwa nini nimeshtuka. Nikawaambia. Kuna watu naambianga, wengine siambiangi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Somebody say amen. Sikuwe sehemu yenu.
Yes.
Tunasema ikuwe sehemu yenu.
Amen.
Tunasema wacha hiyo upako ifanye kazi.
Amen.
Wacha hiyo neema iko juu ya mtume venye ilimfanyia mtume Paulo ambaye alikuwa chini ya mtume ambaye ni Yesu, the chief priest, the chief apostle, akafanikishwa kwa maisha yake. Pia wewe fanya mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Mahali wazazi walifika wakakwama, songesha hiyo mipaka sasa.
Yes.
Songesha mipaka hata ya kihuduma, songesha mipaka ya kimasomo, songesha mipaka ya kibiashara, songesha mipaka ya kiuchumi katika hiyo boma, katika maisha yenu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asema amina.
Amen.
Na waliotoroka hapo wakaona sasa Redeemer si mahali pa kuenda, ni nyinyi tunawaangalia, mtasababisha warudi, kwa sababu ka standard mnaenda kuweka. Mimi naona mnaenda kufanya mambo hapa bwana, tu gari mtapaki tu hapo. Haleluya.
Amen.
Mnaingia tu unaingia tu ukitoka na kagari kako umepaki hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu awapeleke mbali. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Moyo wa apostle na mama ni kwamba msonge mbele, ni kwamba mfanikiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ameniibia siri, wacha niwaibie kwamba hii mkutano tunaifanya sisi tutakaanga tu chini, tunawaangalia sasa, nyinyi ndio mtakuwa mnaelekeza. Bwana asifiwe sana. Siku zinakuja sisi tutaingia tu hapo ni kuita tu baba na mama kubariki.
Lakini mtakuwa nyinyi ndio mnajua hii mkutano imepangwa aje. Mtakuwa na pesa bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba na mama watafanya nini? Watapumzika. Ni vizuri aje baba, mtoto kupumzisha wazazi. Simshike hiyo neema. Simshike hiyo neema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesema how to tap the grace. Number 1 tumesema ni servanthood. Number 2, relationship. Number 3, separation. Separate yourself kwa kitu chochote kinapingana na hiyo upako. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo upako haitaki dhambi, kama hiyo upako haitaki nini, jiseparate, jiseparate. Alafu hiyo upako itatiririka nanyi mtaenda mbali. Bwana asifiwe sana. May the Lord bless you. And may the Lord do you good.
Amen.
Tunawapenda, bado tuko na nyinyi, tumeweka tu msingi na hii kitu itasonga. Bwana asifiwe sana. We shall watch you, Tutawatch venye mnaendelea na tunajua mtafika mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asambo say amen.
Amen.
Inua tu mkono yako kama umekaa, tusikusumbue. Baba, asante kwa sababu ya kisasi hiki. Asante kwa sababu ya neema ambayo iko juu ya nyumba hii. Baba, juu ya mtume na mama, tunatangaza kwamba hii neema jinsi ilivyomsaidia Paulo ambaye alikuwa ni mtu alitokea pasipo hata eleweka, lakini akainuka akawa mtu mkubwa. Tunatangaza hii neema, wacha ikatiririke kwa maisha ya vijana hawa. Chochote kilikuwa kimewazuia kutoka kwa familia yao, chochote kilikuwa kimewazuia kutoka popote pale katika mazingira waliozaliwa, tunatangaza hii upako inapenya, inawasaidia kila mashambulizi, kila mitego ambao walikuwa wametegewa katika maisha yao ya ujanani. Baba, tunavunja hizo mitego, tunazitegua katika jina la Yesu. Kwa upako huu wanainuka, kwa upako huu wanasonga mbele, kwa upako huu wanaweka standard ya hii huduma katika jina la Yesu. Maana Bwana wewe ni mwaminifu, twakuinua, twasema asante, tutaishi kuona wakiendelea. Wapatie neema ya utumishi, wacha wakatumike katika maisha yao, watumikie hii upako ambayo iko juu ya nyumba hii Baba, wakaweze kuhusiana vyema na hii mafuta na hii neema, wakaweze kujitenganisha na chochote ambacho Baba hakihusiki na hii upako na hii neema, ili maisha yao ifunguke. Tunainua mitume hapa zaidi Bwana, tunainua maprophets hapa, tunatangaza wachungaji, tunatangaza mfalme manabii, tunatangaza Bwana wainjilisti, tunatangaza wote walimu wanainuka mahali hapa, tunatangaza wafanya biashara, tunatangaza mainjinia, tunatangaza walimu maika, tunatangaza madaktari, tunatangaza watu wakubwa ambao hata wataingia katika ulingo wa kibiashara, katika ulingo wa kisiasa. Tunaachilia political science, watu ambao watainuka katika ulingo wa kisiasa na kuweka hata taifa letu katika nafasi ambayo ni sawa. Baba, asante kwa sababu hao vijana wanaweka msingi, hawa vijana wanaweka foundation ambayo haitabrekiwa na yoyote. Standard ya Redeemers Faith Church inaanza kuwekwa na vijana hawa. Bwana, wafuate na utende kile unataka kutenda. Hawatafukuzwa shuleni, hawatafanywa chochote, hawataaibika. Wengine wakikosea, hao utawapatia neema. Baba, wapatie school fees, wapatie afya, wapatie wakuwe vichwa, wasiwe mikia, wainue. Maana hiyo ndio Deuteronomy 28 ambayo unatangaza. Bwana, asante, utukuke, uinuliwe. Impartation hii tunaiachilia, upasho huu tunauachilia kwamba vijana hawa wamebarikiwa, wamefanikiwa, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini, na mtasema amen. Apiga.